Unajua kila kitu kina plan zake na Watanzania wanapenda kupredict vitu. Mimi napenda kuwa unpredictable. Alafu hata mimi engagement yangu sikutaka ifanyike sehemu kama zile. Nilijua Tanzania wanategemea kitu kama hicho, ila sikutaka ile siku iishie kwa vile. Nitaka watu ishie ni birthday ya mama yangu na mpenzi wangu washerekee. Tukio litakuwa lingine. By the way, kuna baby shower pia tunafanya muda si mrefu. Baby shower tutakuwa tunafanya. Kuna matukio mengi tunafanya. Na pia mimi na ndoto yangu namna ninavyotaka kumvisha pete mpenzi wangu. Haikuwa siku ya vile. Kama watu washafanya sana, imekuwa kama ushamba. Lakini mnategemea atapiga goti. Nilipopiga goti nikakisi, nilipopiga goti nikakisi tumbo nikasimama, watu wakajua yeye ndo hapo, tulieni.
Vipi kuhusiana na miaka 10 ya DiamondPlatnumz kwenye game?
Miaka 10 inakuja na itakuwa mwezi wa 10, sababu msimu wangu wa birthday, so tutafanya pale. Watu wasubirie, na nafikiri siku hiyo nitafanya show ambayo sijawahi kufanya katika maisha yangu yote.
Nice.
Yeah.
Kuna mic ngapi hapa? Karibu 10 hivi. Tunaweza tuka disclose pia hata jina la msanii mpya kutokea WCB.
Amna, nimesign. Unajua bana, mimi sikufichi, sisi sio watu wa kimaskini na baraka tutazipata tukisaidiana na kushikana mkono wenyewe kwa wenyewe. Tumesaini wasanii wengine wawili wawili, msanii mmoja wa kike, msanii mmoja wa kiume, na naamini watu watawapenda.
Na mawe yanaanza kutoka yote kwa pamoja au?
Muda si mrefu tukianza kutoa sasa hivi kwa Wasafi Festival tutavuruga, tutashindwa kupata attention kwa sababu Wasafi Festival ina makelele sana. Unajua Wasafi Festival ikifanyika shughuli zote hazifanyiki nchini, labda za kiserikali, lakini shughuli za entertainment zinakuwa hazifanyiki kwa sababu Wasafi Festival inakuwa na makelele sana.
Sawa sawa.
So tukiwatoa sasa hivi tutawaharibia. Wacha Wasafi Festival ishe, balaa zitaanza.
Watatoka wote kwa pamoja au unawapa nafasi?
Sasa hapa hizo strategies watu wanajua. Unajua watu wanaokuwepo kwa nje, mtu akitazama anaamini tamasha yani kama watu wanapiga hela. Haiwagi hivyo bro. Tamasha zinaendaga na target. Target ya kwanza kabisa wasanii kuwa karibu na mashabiki zao. Target ya pili, of course tunapata pia content. Tunapokutana na mashabiki zetu pia tunakuwa tunawatisha hata watu wa nje, watu wa Marekani wapo wanaweza kama wewe, sisi tukifika kwenye nchi yetu tunakubalika, tunapendwa vijiji, unajua vile. So kuna target mbalimbali kwa sababu tamasha moja la Wasafi Festival hapo ndio yani budget imeminywa sana, sio chini ya milioni 100 tamasha moja bro, mimi ninavyokuambia. Na sisi kama wasanii kwanza, sisi raha yetu kuwafikia watu, sote tunaona tufanye baridi tu fresh, afu kija ukiingiza hata watu 10,000 labda watu 10,000 milioni 100, bado hujakata vati, bado kuna vitu vingi unajua. So lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunapata kidogo na watu wanatudhamini wanakutuongezea nguvu kidogo ili shughuli iende. Kiukweli sikudanganya, ratiba inakuwa inachanganya kwa sababu unajua wasanii wa WCB tunabukiwa sana. Hapa ninavyoongea na wewe, show ya Mwanza Mbosso Rayvanny watu kuwepo. Sababu Rayvanny atakuwepo yuko Portugal ana show, Mbosso atakuwepo yupo Bidi Bado ana show. Umeona bana? Umeona kama hapa show hii ya leo Harmonize tukua naye. Alikuwa anatakiwa awe na show Dar es Salaam, lakini dakika mwisho watu wakaja show ikawa cancel dakika za mwisho. Sasa maana mtu akuwa hajaandaliwa kuja katika show hawezi tu kuja tu, lazima amejiandaa. So kwa sababu tunapata show nyingi, so sometimes yani inavuruga, ndio maana ratiba sometimes tunapeleka mbele. Kama shughuli itakiwa tuanze tangia wiki iliyopita nyuma, lakini tumepeleka mbele. Tujitahidi yani kadri ya uwezo wetu, no matter what we can do, ila tujitahidi basi tusikosekane wote.